All right? But the other things, unity, you cannot talk about unity if Ruto is not there. Does this world exist because of these barons? It doesn't. You have taken to their myths. You know, myths. Are we going to start debating how Raila speaks to the dead? Because that's a myth, you see it. If he goes to a funeral, what does he do first? He goes to the coffin. If he has black fly whisk, he raises it, speaks to the dead, gives the dead the messages so that they can tell the others out there what's happening in Kenya. All right? Uhuru, the Kikuyus call him what? Muthamaki, which is the king, also the prophet. All right? They are not underestimating them. They are powerful people. Nilienda Kasarani kunani kuapisha Uhuru 9th of April 2013. Wakikuyu wote kule walipiga nduru. Lakini kama ningekuwa Nyanza ningenyongwa. Eh? Kwa hiyo hakuna jaji ambayo kwenye petition judges ambao watatoa hukumu ambayo inakubalika katika nchi hii, kwa sababu ya siasa yenyewe ni kwamba it's ethnic, it's a politics of division. Anasema ni mimi niliamua. Okay? Tuliamua watu sita. Kwa hiyo yeye ni mrongo kuambia Wakamba Willy Mutunga alisema. Raila, what, and I've written that publicly. Nilimsifu sana kwa sababu alisema baada hiyo hukumu sikubaliani nayo lakini naiheshimu. Sasa pale alikuwa ni statesman kwa sababu alikuwa amekasirika kwa sababu ya hii barua nimepelekea rais. Eh? Kwani yeye ni ADC wa rais ati anakimbia kila mahali akimtetea. Tena anaenda kwa Wakamba anawaambia, oh, Willy Mutunga, Willy Mutunga, na kuna hii ethnicity. Ndio sababu hakumpigia makofi. Kama angepata nafasi wangempiga kofi.